Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul man yunajjikum min dhulumati al-barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kayfa nusarrifu alayati la'allahum yafqahun. Darsa yetu ya mwisho tuliishia kwenye aya ya 62. Leo tunaondokea kwenye aya ya 63 kwenye sura yetu hii ya sita, Suratul An'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul man yunajikum min zulumati albarri wal bahri. Anamwagiza mtume wake awaulize watu wanaokana habari za Mungu mmoja, wanaokataa habari za kufufuliwa na wanaabudia visivyostahili kuabudiwa. Zote hizi ni hoja na dalili za kuonyesha Mungu ni mmoja walizokuwa wanapewa watu washirikina. Qul, sema ewe mtume, waulize hawa watu, man yunajikum min zulumati albarri walbahri, ni nani anayekuokoeni kwenye maafa ya viza vya bara na baharini? Baharini kuna dhoruba, na wasafiri wa baharini wakikumbwa na dhoruba huwa wanamjua Mungu kwa kweli. Hata kama anaye Mungu wake wa mfukoni wakati ule hamuulizi kitu, anamuomba Mungu wa kweli. Na barani pia kwenye majangwa kuna dhoruba zinaitwa desert storms. Wakikumbwa watu na dhoruba hasa, wakahakikisha hapa hatuna msaada isipokuwa wa Mungu mmoja wa kweli, wanaacha miungu yao yote, wanamwabudu na kumwomba Mungu mmoja. Na hili si la kubahatisha, ndiyo uhalisia inavyokuwa. Sasa anaambiwa Mtume, hawa wanaokanusha habari za kuwepo Mungu mmoja, wanaotegemea na kuwatetea miungu yao mingi, waulize, man yunajikum min zulumati albarri walbahri, ni nani anayekuwa akakuokoeni mnapokuwa kwenye majanga ya viza vya nchi kavu na baharini. Tad'unahu tadarruan wa khufyatan, yule ambaye mnakuwa mnamuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu na kwa siri itokayo moyoni kwenu au nyoyoni mwenu. Pale mnapokuwa na maafa huwa mnamuomba nani? Halafu nyoyoni mwenu mnamwambia huyo mnayemuomba wakati ule, la in anjana min hadhihi, wallahi akituokoa kwenye balaa hili, lanakunanna minashakirin, tutakuwa ni wenye kushukuru, tutamuonyesha shukurani yetu. Akituokoa Mungu na balaa hili, tutakuwa ni wenye kushukuru.
Qulillahu yunajikum minha, kama watajibu wasijibu, wewe waambie anayekuokoeni kwenye maafa ya hapa duniani, barani na baharini ni Allah. Qulillahu yunajikum minha, waambie Allah ndiye anayekuokoeni kwenye maafa makubwa kama yale. Wa min kulli karbin, na kwenye kila janga Allah ndo anayeondoa, sio miungu yenu. Thumma antum tushrikun, alafu mkeshaondolewa mnaendelea na tabia yenu ya ushirikina pale pale. Maafa yakiondoka, kama mtu alikuwa baharini kamuomba Mungu, akishanusuriwa, akifika juu anakwenda kutoa sadaka kwa miungu yake ya nchi kavu. Anasema nawashukuru wazee, nilikuwa hali mbaya, msaada wenu nimeuona. Lakini shida iliposhika walimjua wa kumuomba. Wakiondolewa shida wanarudi kwenye ushirikina wao pale pale. Qul, sema ewe Mtume, wafahamishe hawa watu, huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum. Huyo Allah mnayemkanusha, huwa alqadiru, yeye anao uwezo, yeye ni muweza, ala an yab'atha alaykum adhaba, wa kukuleteeni adhabu. Anaweza Allah akakuleteeni adhabu za aina tofauti tofauti. Min fawqikum, anaweza akakuleteeni adhabu kutoka juu yenu, akaiteremsha kutoka mbinguni. Au min tahti arjulikum, au anaweza kukuleteeni adhabu kutoka chini ya miguu yenu, adhabu zinazotoka ardhini. Au yalbisakum shia, au aina nyingine ya adhabu anaweza akakupiganisheni wenyewe kwa wenyewe. Yalbisakum shia, anakufanyeni matapo, mnatengeneza vyama vyenu, klabu zenu, au mnajigawa kwa mujibu wa kabila zenu, au kwa mujibu wa maeneo ya kijiografia watu wanaoishi, mkawa matapo tofauti, sisi ni sisi na wale ni wale na wale vipi, japo mnaishi kwenye ardhi moja. Anaweza Allah akakupeni adhabu ya kukugaweni makundi. Wayudhiqa ba'dakum, akawaonjesha baadhi yenu ba'sa ba'd, adhabu za wengine, wengine wakawa wanawatesa wengine, nyinyi wenyewe kwa wenyewe mkawa hapa duniani kuishi kwenu ni adhabu, hakuna raha ya maisha. Pia na hilo Allah anaweza akakufanyieni. Kataja adhabu za aina tatu. Anaweza kuleta adhabu kutoka juu mbinguni, anaweza akakupeni adhabu zinazotoka ardhini, anaweza akakupeni adhabu za nyinyi wenyewe kwa wenyewe kutokufahamiana, pia ni adhabu, mkakosa raha ya maisha. Unzur, angalia, kaifa nusarrifu alayati, namna tunavyozisarifu aya. Yani aya zinaelezea vizuri tu. Angalia tunavyozisarifu aya, la'allahum yafqahun, lengo la kuzisarifu hivi wapate kufahamu, wasipinge kitu ambacho hakistahiki kupingwa na wasikidharau kitu ambacho kwao ni muhimu, wafahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe Mtume, man yunajikum min dhulumati albarri wal bahri, sema uwaulize watu, man yunajikum min dhulumati albarri wal bahri. Muumba anasema na viumbe wake kwa lugha kama hiyo, hivi nyinyi ni nani anayewaokoeni kutoka kwenye viza vya nchi kavu na viza vya baharini? Qul ya Muhammadu lihaulai lkafara, ewe Muhammad, ebu waambie hawa makafiri, Man yunqidhukum, ni nani anayekuokoeni? Wa yukhlisukum, akakupeni salama, akakusalimisheni, fi asfarikum, kwenye safari zenu. Mnakumbwa na maafa mengi mkiwa kwenye safari zenu za kujikimu kimaisha. Yakikufikeni maafa kwenye safari zenu za nchi kavu, jangwani, za baharini, anayekuokoeni kwenye maafa yale ni nani? Min shadaidi wa ahwali lbarri walbahri, anakusalimisheni kutokana na shida za nchi kavu na shida za baharini. Nani anamiliki uwezo wa kuondoa maafa makubwa makubwa kama yale? Ai, maana yake qul ya Muhammadu lihaulai lkafara, ewe Muhammad waulize hawa makafiri, man yunqidhukum wa yukhlisukum, nani anayekuokoeni na akakusalimisheni akakuondoleeni maafa, fi asfarikum, mkiwa kwenye safari zenu, anakuokoeni na kukusalimisheni min shadaidin wa ahwali albarri walbahri, kutokana na shida na vitisho vya nchi kavu na baharini. Nani anakupeni salama? Tad'unahu, nyinyi huwa mnamuomba pale mkifikwa na shida kubwa, huwa mnamuomba nyinyi, tena mnamuomba tadarruan wa khufyatan, mnamuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu nyoyoni mwenu, tena kwa siri. Moyo haukuwekewa kikwazo baina yake na muumba wake. Mtu anasema maneno kutoka moyoni, anamwambia Mola wake wa kweli wakati wa shida. Tad'una rabbakum inda muayanati hadhihi alahwali, nyinyi huwa mnamuomba Mola wenu wa kweli, Mola mlezi, pale mnaposhuhudia vitisho, mkiwa kwenye maeneo ya hatari, maeneo hatarishi. Mukhlisina lahu duaa, tena mnamuomba kwa ikhlasi, munamkusudia yeye hasa maombi yenu. Mudhhirina dharaa, munadhihirisha unyenyekevu, mnakuwa wanyenyekevu kweli kweli. Tadarruan bialsinatikum wa khufyatan fi anfusikum, munamuomba maneno safi kwa lugha nzuri kwenye ndimi zenu, na mnamuomba kwa siri kwenye nafsi zenu. Nafsi zinakuwa safi, zinaomba kwa ikhlasi kwa Mola wa kweli. Masanamu yote yanasahauliwa wakati ule. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema tafsiri ya maneno haya, almaana, maana yake, tad'una rabbakum alaniyatan wa sirran, munamuomba Mola wenu kwa dhahiri na kwa siri. Qailina, mnamuomba kwa kusema maneno haya, la in anjana min hadhihi, Mola wetu akitusalimisha na balaa hili, akituokoa na balaa hili. La in anjana, wallahi kama atatuokoa, min hadhihi, kutokana na janga hili, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakwenda kuonyesha shukurani, tutamshukuru. Kwenye maafa wanamjua Mola wa kweli na wanaahidi hasa kwa ikhlasi, akituokoa Mola wetu kwenye janga hili tutakuwa ni wenye kushukuru. Yani wanasema kwa unyenyekevu wa hali ya juu, la in khallastana, ewe Mola wetu ukitusalimisha na janga hili, la in khallastana min hadhihi dhulumati washadaidi, ukitusalimisha na viza hivi na shida hizi, lanakunanna minal mu'minina shakirina, sisi tutakuwa ni miongoni mwa waumini wenye shukurani, tutaamini na tutashukuru. Walgharadhu, na makusudio ya kusemwa maneno haya, idha khiftum alhalaka, nyinyi mnapokuwa kwenye shida ya kuogopa kufa, naona hapa sasa nyumbani haturudi, familia zetu zitatukosa.
Idha khiftumul halaka, nyinyi watu mnapoogopa kuangamia, kufa, dautumuhu, huwa mnamuomba Allah. Fa idha najakum, akikuokoeni, kafartumuhu, mnamkufuru. Kwenye shida mnamtambua na mnamuomba kwa unyenyekevu, akikuondoleeni shida mnarudi kwenye miungu yenu na shirki zenu kama kawaida. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi kwenye aya hii kasema hivi: wabakhahumullahu fi duaihim iyahu, Allah amewabeza vile wanavyomuomba katika kumuomba kwao, inda shadaidi, wakati wanapokuwa kwenye shida. Akiwapa mtihani wa shida wanamtambua na wanamuomba. Wahum yad'una ma'ahu fi halati rakhai ghairuhu, lakini wanapokuwa kwenye hali ya salama, hali ya neema, wanaomba miungu mingine. Hili Allah halipendezi, haridhishwi nalo, kwamba mimi ndo ninawahudumia viumbe wangu. Mahala kunakodhiki wakahakikisha hakuna anaiweza ila mimi, wananiomba mimi. Mimi nikiwasalimisha wanakwenda kuwashukuru wengine. Ndo maana yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qul, sema ewe mtume. Qul, sema ewe mtume, Allahu yunajikum minha wa min kulli karbin, ni Allah ndiye anayekuokoeni kwenye majanga makubwa kama hayo na kwenye maafa mengine mbalimbali yanayojiri katika dunia hii. Allah ndo mwenye kuyamiliki hayo. Allahu wahdahu, Allah peke yake, yunajikum min hadhihi shadaid, ndiye anayekuokoeni na shida hizi, wa min kulli karbin wa ghammin, na kila janga, kila balaa, kila jakamoyo, yeye ndo anayetatua. Thumma antum tushrikun, alafu mkishatatuliwa unamshirikisha Allah, hamkubali kuwa yuko peke yake, lazima mumshirikishe. Taqri'un wa tawbikhun, ni maneno ya kuonyesha uhalisia wa tabia za makafiri na ni kuwabeza kwa hiyo tabia yao mbaya. Hawatendi haki, hawana insafu, wameumbwa na wanahudumiwa na mwingine, lakini wao wanawaabudu na kuwaomba wengine. Thumma antum ba'da ma'rifatikum bihadha kulla, kesha nyinyi baada ya kuelezwa na mkayajua yote haya anayokufanyieni Mola wenu, watahaquqahu, na kule kuonyeshwa uhakika wake, mkathibitisha kwamba yupo Mola mmoja ndiye anayetuhudumia. Tushirikuna bihi wala tu'minun, mnabadilika, mnamshirikisha Allah na hamtaki kuamini. Yani anakuokoeni kwenye mabalaa makubwa makubwa, na mnaahidi mkisalimishwa mtatii, mkishasalimishwa mnamshirikisha Allah na hamumuamini kabisa. Qul, sema ewe mtume, uwaambie hao watu, huwa, yeye Allah, alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaba, ni muweza juu ya kukuleteeni adhabu. Makosa yakikithiri, anayekosewa madama ana uwezo anaweza akaadhibu. Kwa hiyo Allah munayemkosea anao uwezo wa kuleta kwenu adhabu. Qul, waambie, huwa alqadiru, huyo Allah mnayemcheza shere anao uwezo an yab'atha alaykum adhaba, kukuleteeni adhabu. Anaweza kushusha adhabu min fawqikum, kutoka juu yenu. Yani maana yake Allah anamwambia mtume wake afikishe ujumbe huo. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lkafara, waambie hawa makafiri, innahu taala, hakika ya Allah mtukufu, qadirun ala ihlakikum, anaweza kukuangamizeni kama mnavyosoma katika historia walivyoangamizwa wenzenu kabla yenu, na nyinyi Allah Mola wenu anaweza kukuangamizeni.
Biirsali sawaiqa minas samai, kwa kukuleteeni radi kutoka mbinguni au adhabu yoyote inayotoka mbinguni. Wama talaqihi albarakin min alahjari, na yale ambayo yanaambatana na vitu kama hivyo, kama kuletewa mawe. Watu wengine hushushiwa mvua ya mawe kama watu wa Luti wameangamizwa kwa ukelele, wakashushiwa na mvua ya mawe, upepo mwingi, wakaangamia. Kwa hivyo vitu ni vitu vya mbinguni, anaweza akakuleteeni adhabu ya aina yoyote kutoka mbinguni. Walhumama, anaweza akaleta Allah vitu karajmi, kama vimondo, bilhijara, vikaja katika mfumo wa mawe. Watufan, au anaweza akakuangamizeni kwa mvua kubwa yenye kuangamiza kama watu wa Nuhu. Wasaiha, anaweza akaleta ukelele. Warih, anaweza akakuangamizeni kwa upepo, kama fuila biman qablakum, kama walivyofanyiwa waliopita kabla yenu. Adhabu zote hizo zimeshatumika kwa kuangamiziwa watu hapa hapa katika ardhi. Kwa hiyo Allah anao uwezo bado wa kufanya hivyo vitu, anaweza akakuleteeni adhabu ya aina yoyote kutoka mbinguni. Au min tahti arjulikum, au anaweza akaleta adhabu inayotoka chini ya miguu yenu, yani inayotoka ardhini. Bilkhasfi, kama kukuzamisheni, kama alivyozamishwa Qarun. Ardhi inapewa amri, inamzamisha mtu ardhi kavu wala haina tope. Anaweza Allah akafanya hivyo. Wazalazil, au anaweza akaitikisa mkafa kwa tetemeko, likaangusha miti, majengo na vitu vingine, na nyinyi mkaangamia. Warajfa, zalazil na rajfa zote tunaita ni tetemeko la ardhi. Tofauti itakuwa ipo kidogo katika utendaji tu. Kama fuila biqarun, kama alivyofanyiwa Qarun wa ashabu Madiana, na watu wa Madiana waliopelekewa Mtume Nabii Shuaib. Ni adhabu za ardhini waliangamizwa nazo. Au yalbisakum shia, au Allah pia anaweza asilete adhabu ya mbinguni wala ya ardhini, akakugaweni nyinyi makundi. Na mnajua nyinyi watu wa hapa adhabu ya makundi, huyu si mwenzetu, huyu si mwenzetu, huyu siye, huyu siye. Ikawa hamuivi chungu kimoja, hamkai meza moja, hamuozeshani wake, hamuamiliani kibiashara. Adhabu nayo hiyo. Anaweza Allah, kwa sababu hamkai kwenye dini, hamuamini, akakugaweni nyewe wenyewe kwa wenyewe. Si mnajiona wamoja, mko kwenye nchi yenu moja, basi hamtojiona wamoja. Kuna kitu kitakuwa kinawafanya nyie mjione tofauti. Yalbisakum, katumia neno libas, atakuvalisheni. Shia, nguo ya ubaguzi kwa mujibu wa makundi yenu. Halafu mkeshagawika, wayudhika ba'dakum ba'sa ba'd, baadhi yenu awaonjeshe adhabu za wengine, wengine watakuwa wanawaadhibu wengine. Mko pamoja lakini hamuelewani. Wenye nguvu wanasema tuna maadui wa ndani. Kwa hiyo nyinyi hapo hapo kwenu mnahesabiwa maadui, halafu mnaonja adhabu za wale waliokuiteni maadui. Pia nayo ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnaona akina fulani wanatuadhibu, lakini Allah ndo anasema yeye kavalisha hiyo kitu. Baada ya nyinyi kumkataa yeye, akakupeni adhabu hiyo. Yaj'alukum firaqan, Allah anaweza akakujalieni nyinyi kwenye nchi zenu mko makundi makundi. Mutahazibin, mko katika vyama vyama, matapo matapo, mnajikuta sisi si wamoja, wale Yanga sisi Simba, Unaona, wale hivi wale hivi, sisi hivi. Mkeshagawana japo mko kwenye nchi moja, yuqatilu ba'dukum ba'da, baadhi yenu wakawa wanawaua wengine, wanawatesa wengine. Pia ni adhabu, Allah anaweza akakupeni adhabu kama hiyo. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi. Maana ya maneno haya amesema Baidawi, yukhlitukum firaqan, Allah anaweza akakufanyeni kwenye jamii zenu mkawa muko kimakundi makundi, mutahazibin, ya vyama tofauti. Hizbun ni chama, kina sera, ilani, miongozo yake. Sasa mtajikuta ni wamoja lakini mko tofauti. Ala ahwain, kwa mujibu wa rai zenu, mazao ya vichwa vyenu. Kila kundi lina mpango wake, mpango kazi wake, na hamuwezi kukaa pamoja. Yukhlitakum, anakuchanganyeni Allah kwenye jamii zenu, firaqan, katika mtindo wa makundi, mutahazibin, mmejigawajigawa katika vyama, ala ahwain shatta, kwenye vyama vyenu mkawa mna miono tofauti, interest tofauti. Fayanshiba alqitala bainakum, kwa hizo tofauti zenu vikaanzishwa vita baina yenu, mkapigana, mkatwangana kweli kweli. Na Allah yupo anayemiliki kila kitu, anaona hicho kitu kinafanyika kwa idhini yake. Hiyo pia Allah anaweza kuitumia Allah kama ni adhabu. Hamtaki kukaa kwenye utaratibu aliokupangieni, basi kwenye taratibu mnazotaka wenyewe anaweza akakupeni adhabu hizo. Kwa nini yeye ahudumie halafu mkaabudu vyengine, yeye mkatae kumwabudu? Waqala Ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas kwenye aya hii amesema yabuthu fikumul ahwaa, Allah anaweza akatofautisha miono, mitazamo, matamanio kati yenu, hata kama ni watu wa nchi moja. Almukhtalifa, miono hii itakuwa ni tofauti, mnatofautiana. Fatasiruna firaqan, kwa hiyo mtajikuta nyinyi mko makundi, matapo tofauti tofauti, nchi moja lakini hamuelewani. Walkullu, na yote katika makundi yatakayokuwa yamegawanyika, mutaqaribun, yako karibu, nyote Waswahili, kinasabu mmeungana ungana, lakini mtatofautiana kwenye hivyo mlivyovifanya wenyewe kwenye ahwa, mitazamo yenu, matamanio yenu. Walgharadu minhu alwaid, malengo ya Allah kuleta maneno haya ni kugomba, anakemea tabia za viumbe kuto kumfahamu na kuamiliana na muumba wao ni tatizo. Muumba naye akikasirika anaweza akawaadhibu viumbe wake kwa adhabu za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo Allah ndo anakemea. Mtume aliwakuta watu jamaa zake wa Maka wote ni Makureishi, nasabu moja wanatokea huko nyuma, lakini walikuwa hawaelewani kwa sababu ya familia zao tu. Hawa Banu Kinana, hawa Banu Fihri, hawa Banu Abdi Manafi, hawa Banu nani, Banu nani, wamegawika kimatumbo. Babu mmoja kazaa watoto wake, kwa hiyo mababa na wao wamezaa. Sasa kilichozaliwa huku chini ndo ikawa ndo kabila zenyewe, wametofautiana, asili yao moja, wameunganishwa na dini. Madina wote ni Waarabu, chimbuko lao pia ni moja, lakini walikuja kugawiwa kati ya Ausi na Khazraji. Hauvuki mwaka wanaingiana maungoni kwa vita, wanafanyiana mambo mabaya sana. Uislamu ndo ulokuja kuwafanya watu waliotofautiana kwenye ujahilia wakawa kama ni ndugu, wakapendana, kama walivyokumbushwa katika sura ya 3 aya 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Hebu shikamaneni na hii kamba ya Allah nyote, msifarakane. Walikuwa nayo hiyo tabia ya kufarakana, firaka, walikuwa huko nyuma. Dini ndo imewafanya wawe pamoja. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, hebu kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, nyinyi kabla ya dini kufika kwenu mulikuwa maadui. Ndio hiyo wanatwangana tu wenyewe kwa wenyewe na wanafanyiana mabaya sana. Fa'alafa baina qulubikum, Allah kwa kuleta kwenu dini akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, leo kwa sababu ya dini ndo mmekuwa nyinyi kwa neema ya Allah ndugu, mnapendana, mnaelewana, kila mmoja hataki shari imfike mwenzake, na kila mmoja anapenda aneemeke mwenzake kama anavyopenda kuneemeka yeye. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, maisha yenu ya zamani kabla ya kuletewa dini mlikuwa hamna maisha, mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto, anayekufa kaingia humo motoni. Fa anqadhakum minha, kuletewa dini Allah kakuokoeni na kwenda motoni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, kama hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Dini imekuleteeni ustaarabu, mafanikio, salama ya maisha yenu ya sasa na mnakokwenda. Sasa kukataa kuishi maisha ya dini, Allah anaweza akakupeni adhabu yoyote munastahiki. Kwa hiyo hayo ni makamio Allah anatoa kuwakemea viumbe wake. Salama yao iko kuishi maisha ya dini, kumwabudu Mungu wao mmoja, tena wafanye hivyo kwa ikhlasi. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hawajaamrishwa jingine zaidi ya kwamba wamwabudie Allah peke yake, tena mwenendo wao wa maisha waufanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah tu basi. Hunafaa, waachane na mila zote zilizopo duniani, washike mila ya tauhidi ya kumpwekesha Mola mmoja. Wayuqimu salata wa yutu zakata, alafu watunze swala zao vizuri na wafanye vyema amali ya zaka, wachume chumo la halali na watoe zaka kwenye mali zao. Itafanya waishi kwa raha. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini yenyewe iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo aya zinatuelekeza katika umoja na sote tuwe chini ya bendera ya la ilaha illa Allah, tumuabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Haya yote walikuwa wanagombwa watu walioikataa tauhidi, hawataki kuishi maisha ya kumwabudu Mola mmoja. Unzur kaifa nusarrifu alayati, mwisho Allah anasema angalia tunavyozisarifu aya hivi, tunasema vizuri na viumbe wetu, la'allahum yafqahun. Lengo la kuwachanganulia hivi tunataka wafahamu. Kwa hiyo wenye akili walifahamu, wakaachana na mambo yote ya ujahili, wakakubaliana na tauhidi, wakaishi kwenye dini kama ndugu. Unzur, angalia, kaifa nusarrifu alayati, namna tunavyozisarifu aya, la'allahum yafqahun, ili wapate kufahamu. Unzur kaifa nubayinu wa nuwaddihu lahum alayati, angalia jinsi tunavyowawekea wazi na kuwafafanulia maelezo ya aya zetu. Biwujuhi alibari, kwa njia ambazo zinaweza zikawapa mazingatio, wakizingatia basi watapata kuaidhika. Biwujuhi alibari wal'ithati, tunawapa aya zetu zilizochambuliwa kwa njia ya kwamba wapate mazingatio na mawaidha. Liyafahamu, ili wapate kufahamu. Wayatadabbaru, na wazingatie, anillahi, yale anayoyahitaji Allah kwao, wamfahamu muumba wao vizuri, wafahamu vizuri kuhusu habari ya Allah na wafahamu aya ambazo ni maneno yake au maagizo yake aliyoyaleta kwao.
Liyatadabbaru anillahi, wazingatie yale yanayotoka kwa Allah, ayatihi, aya zake, wa barahinihi, na hoja anazojenga, wa hujajihi, barahini ni dalili, wa hujajihi, na hoja zake. An Jabir ibn Abdillahi qala, kuna maneno yanatokana na Jabir ibn Abdillahi amesema hivi, ni hadithi hiyo. Lamma nazalat hadhihi alayatu, ilipoteremshwa aya hii Maka hapo inayosema qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum au yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ilipoteremka aya hii, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadhihi ahwan wa aisar, hili ni jambo dogo na jepesi. Anasema Jabir ibn Abdillahi, lamma nazalat hadhihi alaya, wakati ilipoteremka aya hii, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maneno hayo yaliposhuka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, a'udhu biwajhik, ninajilinda kwa dhati yako Mola wangu, usituletee jambo kama hilo. Manake Mtume kajilinda kwa Allah, hili aliloahidi kwamba anaweza kufanya asije akalifanya, ya kutuletea adhabu kutoka juu. Mtume alisema a'udhu biwajhika, ninajikinga na hilo Mola wetu kwa dhati yako. Na aliposema maneno mengine, au min tahti arjulikum, au naweza kukuleteni adhabu inayotoka chini ya miguu yenu, yani adhabu zinazotokana na ardhi. Qala, Mtume alisema a'udhu biwajhik, ninajilinda na hilo kwa dhati yako Mola wangu. Na hilo kajilinda lisije likatokea, tusiletewe maafa yanayotoka mbinguni wala yanayotoka ardhini. Alipoongezewa maneno au yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, au pia Allah anaweza akakuleteeni adhabu ya kukugaweni makundi, kundi moja likaonja adhabu za kundi jingine. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hadhihi ahwan wa aisar, hili ni jepesi dhalili na ni jepesi. Kwa sababu hili hakusema kajilinda kwa Allah, kwa sababu haliepukiki, ni jambo alijua litatokea. Na baada ya yeye tu kufa, watu wakaanza kugawana mipaka, watu wakaanza kuritadi, dola iliyokuwa imestawi vizuri ikaanza kuchanika chanika, mpaka sasa hivi vimebaki vipande vipande tu. Lakini hapo nyuma, wakati wa Mtume na makhalifa wake waongofu, Uislamu duniani ni dola. Uislamu duniani ni dola, una kiongozi mmoja tu na nidhamu yake ya mahakama na mambo mengine ya kiutawala, kiongozi anakuwa ni mmoja. Lakini baada ya hao wasimamizi wa haki kuondoka, sasa hivi ndo hali kama mnavyoiona. Kwa hiyo hili hakujikinga kwa Allah kwa sababu lilikuwa haliepukiki na yeye alikuwa anajua hivyo. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea kwenye aya zinazofuata darasa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe Mtume, man yunajikum min dhulumati albarri wal bahri, ni nani anayekuokoeni nyinyi kutokana na viza vya bara na baharini wakati wa maafa. Tad'unahu, yule ambaye huwa munamuomba, tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khufyatan, na kwa siri ya nyoyoni mwenu munamuomba mkisema, la in anjana min hadhihi, akituokoa na balaa hili, lanakunanna minashakirin, sisi tutakuwa ni wenye kushukuru, wallahi tutashukuru. Qulillahu yunajikum minha, Waambie Allah ndiye anayekuokoeni na majanga kama hayo. Wa min kulli karbin, na anakuokoeni na kila maafa. Allah ndo anayekuokoeni. Thumma antum tushrikun, alafu mkeshaokolewa mnaendelea na shirki zenu kama kawaida, kama hamkomi. Qul, waambie hivi, huwa alqadiru, Allah anao uwezo, ala an yab'atha alaikum adhaba, anao uwezo kukuleteeni adhabu, min fawqikum, kutoka juu yenu, au min tahti arjulikum, au kutoka ardhini, chini ya miguu yenu, au yalbisakum shi'an, au Allah anaweza akakugaweni makundi matapu, wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, baadhi yenu wakawaonjesha adhabu yao watu wengine. Yani fujo ikiingia shida, inawezekana nchi ni nchi, lakini vyombo vya ulinzi tu vyenyewe vikatofautiana, polisi wakagombana na jeshi, jeshi wakagombana na usalama, mfano manake haijatokea, lakini ile kugawana gawana, wakajisikia watu sisi ni sisi, wale ni wale, ile inakuzwa mpaka inakuwa inasababisha maafa makubwa. Hawafanyi kazi kama timu, hawaiwi kama ni wenye lengo moja, wanatofautiana. Inawezekana hata kwenye familia tu, watoto baba mmoja mama mmoja, wakagawana makundi, wengine wakawa wana sapoti ya mama, wengine wana sapoti ya baba. Mechi ikaendelea, ikakuwa kubwa, ikaleta maafa. Kwa hiyo pia ni adhabu. Inawezekana mkikosa kukaa kwenye maisha ya dini, mkamheshimu muumba wenu mmoja, chochote kinaweza kikatumika kama adhabu kwenu. Na dini inakataza msidhulumiane, msifanyiane hasadi, msifanye hivi, hamsikii. Sasa huko mnakokwenda, mnakokupenda wenyewe, yanaweza yakazuka ya kuzuka kwenu ikawa adhabu hapa hapa duniani. Au yalbisakum shia, Allah anaweza akakuvalishieni guo la ule utafauti, umakundi. Wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, akawaonjesha baadhi yenu adhabu za wengine, wenyewe kwa wenyewe mkawa mnapeana adhabu. Unzur kaifa nusarrifu alayati, angalia tunavyozisarifu aya, la'allahum yafqahun, ili wapate kufahamu, watu wapate kufahamu. Kwa leo tunaweka hapo aya 65, tutakuja kuendelea na aya 66 kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.